Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hakika tumemsifu. Tumesikia vile Bwana anataka tumsongee. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ametuleta ili tukamuombe na tukamtumikie. Amen. Ndio maana nataka nikaribishe mtumishi wa Mungu ambaye ni mwalimu wetu kwa leo. Najua kuna jambo ambaye atafanya tupigishe naye hatua. Nataka nimwachie kwa saa mzuri ili tukasikie na Mungu anasemaje. Praise God. Karibu sana Elizabeth. Mungu akubariki, kutendee mema. Amen. Barikiwe sana mtumishi.
Amen. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Ni siku njema ambayo Bwana ametupa ndio tukaweze kuja mbele zake. Si kawaida tu unapatikana hapa jioni. Masaa ya jioni iko na mambo mingi. Lakini we Bwana amekuepusha ukapatikana mahala hapa. So ni jambo ya kumshukuru Mungu na kusema habudiwe, kwa sababu maisha iko mikononi mwake. Kuna wenye alizima yao asubuhi, wengine saa 7, wengine jioni. Lakini we uko mzima, unafaa useme ni asante kwa Mungu. Haleluya. Yesu ni Bwana kila wakati na atazidi kuwa Bwana. Tumekawiana, lakini bado Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Na pia nyinyi najua Yesu ni Bwana kwa sababu nimewaona. Hata wakati haukuji, tangaza Yesu ni Bwana. Amina. Katika kama jioni kama hii, unaweza sema tu ukae kwa nyumba, ukae tu upumzike, useme wacha ninyoshe miguu kidogo, nimekaa chini sana, wacha hata nipumzishe miguu sana, nimetembea, wacha hata nioge na maji moto nipate kutuliza mwili wangu. Ndio unaweza fanya hivyo. Nani hapendi kuenjoy? Kila mtu anataka maisha ya kuenjoy. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu wakati mwingine tunakuja kwa Yesu kwa sababu tunataka hata kama tunang'ang'ana kwa muda kidogo, before hata maisha yetu ikuje iende hapo ng'ambo, tuenjoy kidogo. Haleluya. Kwa hivyo tunamshukuru, mshukuru kwa kila wakati, kwa sababu yeye ndiye anajua maisha yetu iko aje. Na kama umepatikana, tumshukuru Mungu kwa yote. Ningependa tusemezane. Milia ameniachia wakati mzuri na ninajua tutaweza kumuomba Mungu. Katika kitabu cha Isaya tuanze 49 hapo 24, lakini kuna vile tutarudi nyuma kidogo tu tukiendelea kujifunza, na ninajua Bwana ataweza kuwa mwalimu wetu zaidi. Isaya 49:24.
Kitabu cha Isaya 49 aya ndogo 24 inasema, Je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake? Au jeshi lao waliofungwa halali watakaokoka? Naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabari wataokoka. Kwa maana nitateta na yeye atetae naye, nami nitawaletea wana wako wokovu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati sisi tunaokoka na kuwa Wakristo na Mungu anatutoa katika dunia, kuna promises ambazo Mungu anaweka mbele zetu. Hakuna Mkristo hana promises. Haleluya. Kuna vitu ambazo Mungu amenena katika maisha yetu ambazo hazitokei wakati tu umeokoka. Unaweza okoka leo na hizo promises zitakuja kutimia 20 years to come. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha wakati mtu ameokoka, kuna vile Mungu anaangalia results. Kuna vitu ambazo Mungu amemwekea katika njia yake, atapatana nazo. Zingine ni mzuri, zingine ni mbaya.
Lakini kwa maisha ya Mkristo mingi ni majaribu, mingi ni zile za kukuvunja moyo, kwa sababu shetani anajua promises ziko pale. Miaka 2 inafika pale, promises zitapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli, Mungu alikuwa kiongozi wao. Na wakati Mungu alikuwa kiongozi wao, hawa watu, kama kuna watu Mungu alikuwa amewapenda ni wana wa Israeli. Na Mungu alikuwa na promises kubwa katika maisha yao. Lakini si kumaanisha wana wa Israeli hawajapitia majaribu. Walipita majaribu mpaka wakashikwa mateka, mpaka wakapitia jangwani kwa sababu ya kichwa yao ngumu. Mungu bado hiyo ilikuwa part of the plan. Lakini hiyo haimaanishi promises ambazo Mungu alinena hazitakuja kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Hii verse 24 ilienda na mimi kwa sababu inasema wale waliokwisha kuchukuliwa wanaweza kuchukuliwa kwa mwanamume mwenye nguvu. Mwanaume mwenye nguvu. Na nikakaa, ukisoma hiyo chapter yote ya 49, kuna vile Mungu alikuwa anapigania wana wa Israeli. Lakini wana wa Israeli walikuwa wanasahau. Kumaanisha walikuwa wanasahau Mungu aliyewaita, Mungu ambaye aliwaweka jangwani, Mungu ambaye aliwaweka kwa Farao, na Mungu bado ambaye ako na wao mpaka waende to the promised land. Hallelujah. Tuangalie kama hii church yetu. Bishop, ulipeana story nyingine wakati mlikuwa Kiambu. Vile Mungu alinena na wewe kuhusu kanisa. Haukuwa vile huko kwa saa hii. Ulikuwa kwa rehemu nyingine. Maybe kwa kukaa kwako maybe ungeshangaa hii itafanyika. Hallelujah. Lakini maybe ile promise Mungu aliongea na Bishop ndio inatimia saa hii. Hallelujah. Mungu anaweza leta promise katika maisha yako na haitatimia kwa wakati huo. Itachukua muda ukiwa umevumilia ndani ya Ukristo, kwa sababu kuvumilia na kumtii huyu Mungu na kumwamini kwa ile hali ngumu unapitia ambayo haionyeshi hiyo promise mpaka hiyo promise ifanyike. Hallelujah. Bishop maybe wakati huo alikuwa bado ako na miaka kidogo. Sasa hii Bishop amekomaa. Hallelujah. Kuna wenye sasa wako nyuma yake. Yeye maybe ameona saa hii yeye ameona ile promise Mungu alipromise katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna promises zingine Mungu alifanya katika wazazi wetu, lakini wewe ndio unavuna matunda. Kwa wakati huu maybe kuna zingine ameweka katika maisha yako, lakini zitafanyika kwa watoto wako. Praise God. Verse 23 ilienda na mimi. Mili soma hapo ndio tukuje to the main point. Anza na 22.
22 inasema, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitawainulia mataifa mkono wangu na kuwatwekea kabila za watu bendera yangu.
Yes.
Nao wataleta wana wako vifuani mwao, na binti zako watachukuliwa mabegani mwao. Na wafalme watakuwa baba zako za kulea, na malkia zao mama zako za kulea. Watainama mbele yako kifudifudi na kuramba mavumbi ya miguu yako.
Yes.
Nawe utajua ya kuwa mimi ni Bwana, tena waningojeao hawatatahayarika.
Amina. Bwana atainua watu ambao watafanya kazi kwa ajili yako. Haleluya. Anasema watoto wako watabebwa kifuani. Wacha nikwambie, mtu mwenye wakati unataka mtoto alale analetwa kifuani. Bwana Yesu asifiwe. Kifua ni signature of love. Yaani inaonyesha ni love. Hawezi bebewa hapa kwa miguu. Hapa kwa miguu atapigwa teke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema wana wako watabebwa kifuani, nao mabinti watabebwa mabegani. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wana wa Israeli ambao walikuwa na shauku na promises ambazo Mungu amewafanyia na ile miujiza amefanya katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza onekana hali si hali kwa wakati huu, lakini ile promises ziko pale mbele, inahitaji wewe ujitahidi na kumwamini Mungu, kwa sababu halinena na huyu Mungu wetu hadanganyi. Promises zake ni yes and amen. Zinaweza kawia kwa muda, lakini bado zitakuja kutimia. Bwana asifiwe.
Inasema na wafalme watakuwa watunzaji kwa ajili yako. Mtu mwenye anainamiwa na mfalme si mtu wa kawaida. Ni mtu ambaye wafalme wamekuja, wameona dhamana yake, na Mungu ameweka sahihi na kibali kwa forehead yake. Kumaanisha hata kama wewe sio mfalme, wafalme watainama kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Najua bado utanishika, tunaendelea. Wafalme watainama na mabibi zao watakuwa watunzaji wako. Haleluya. Hawa mabibi wa mfalme, wafalme wanainama, lakini mabibi zao wanakuwa watunzaji wako. Kumaanisha wewe utakuwa mtu ambaye umebarikiwa na mtu ambaye unatetemesha ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Inakuja tena inasema watainama kifundifundi, nao watayaramba mavumbi ya miguu yako. Nawe utajua kwamba mimi ni Yehova, ambaye wale wanamtumainia mimi hawataona aibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati mwingine tunaona aibu, lakini aibu ni kwa muda kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati mwingine unaweza tembea kama umeinamisha kichwa, lakini wakati mwingine Roho wa Mungu angeweka ile mambo ambayo Mungu amepanga kwa ajili yako, utainua kichwa na utazame na utembee kwa ujasiri. Haleluya. Kwa sababu hule ambao unatumainia, anasema hata hii kubali wewe upate aibu, na wewe usikubali apate aibu. Haleluya. Mtu mwenye ambaye ako na ujasiri, ambaye anasema hata kama imejiandika hapa nyuma, ninajua mbele bado haijajiandika. Kwa sababu ahadi za Mungu katika maisha yangu, ahadi ya Mungu katika maisha yako ni tofauti kwa vile unajiona saa hii. Haleluya. Situation wakati mwingine zinachanganya sisi wa Kristo. Tunaona kama kweli ni mimi niko hivi, Mungu anasema mimi nitakuwa ninaheshimiwa na wafalme na mataifa, itawezekana? Kwa moyo wa binadamu inaweza onekana haiwezekani. Haleluya. Lakini katika Mungu ambaye ni Mungu wetu na mfalme, amesema yeye ambaye ni tumainio. Na wale ambao Biblia zingine zinasema wale ambao wananingojea hawataona aibu. Jua hutaona aibu. Mungu ameona kuchoka kwako, lakini kwa muda kidogo hutaona aibu. Haleluya. Anataka ujitie nguvu na ujue kwamba wewe hauko hapa tu. Vitu mingi zetu zilishika katika mitego ya mwenye nguvu ambaye ameita mwanaume mwenye nguvu, ambaye ni adui. Zingine tumenyakua, zingine bado tunang'ang'ana, na zingine hata hatujui tutanyakua aje. Ndio wana wa Israeli wakauliza hii swali. Je, mtu ambaye ashachukuliwa mateka anaweza tolewa katika mikono ya mwenye nguvu? Haleluya. Mtu ambaye anatolewa katika mikono ya mateka na mtu mwenye ako na nguvu ni mtu pia ako na ujasiri na roho ya kungoja na roho ya kuvumilia. Sio mtu tu hivi hivi. Unajua vita zingine sisi hatuwezi. Hatuwezi. Zingine wazazi walianza kupigana hata walishindwa. Zingine wali give up. Sasa ni wewe ambaye uko hapa kwa sababu wewe ndio taifa ambayo Mungu anakuangalia. Inaweza kuwa wewe ndio mwangaza kidogo ambayo inaangaza ndani ya hii kanisa, ndani ya familia yako, ndani ya mahali unafanya kazi. Haleluya. Wakauliza, je, kwa hii mikono ya mwenye nguvu ambaye ako na nguvu, ambaye amesimama, ambaye ni gatekeeper katika familia yetu, anasema mwisho ni hapo. Je, anaweza tolewa mtu yoyote mateka mikononi mwake? Mateka ni vitu mingi ambazo shetani alishika katika maisha yetu. Wewe unajua ni nini ilishikwa ndani ya maisha yako. Mateka ziko ambazo zina kukumbusha usiku na mchana. Inakwambia usisahau, ango zako hawakupita 40 na wewe upiti 40. Mateka ya mwenye nguvu. Inakuja inasema, je, kundi la mateka wa mwonevu linaweza kuponyoka? Mwonevu halali. Anaangalia zile bado hajashika, anataka kushika vizuri. Zile zingine unatingisha kidogo mchana, usiku anataka kutoa. Zingine ambazo wazazi wetu walishindwa kuzingoa na wewe unang'ang'ana uzingoe, mizizi imeenda chini. Hata ukijaribu kungoa, matawi yake inachipuka na inakuwa na nguvu zaidi.
Kwa sababu ni mwonevu ambaye aliapa na akachukua nguvu na akasema hii ni mateka yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mateka inaweza kuwa maisha yako. Mateka inaweza kuwa watoto wako. Mateka inaweza kuwa mwili wako. Mateka inaweza kuwa huduma yako. Kwa sababu shetani hawezi kubali, kuna huduma hataki ziendelee. Anataka kuziteka nyara. Haleluya. Lakini Yehova amesema hivi, hata kundi la mateka la mwanaume mwenye nguvu litachukuliwa. Kwa sababu Mungu yeye ndiye nguvu yetu. Anasema hata mateka ambao wako na mwanaume mwenye nguvu litachukuliwa. Sio mimi Eliza nimesema, mumo wacho. Biblia inasema hata mateka ambao walikuwa wameshikwa, vitu ambazo zilikuwa zimeshikwa zitarudishwa. Kila mtu anang'ang'ana zake zirudi. Na wakati kila mtu anang'ang'ana zake zirudi, inabidi ukuje kitofauti. Hata kama wale watu hawakuoni, bishop hakuoni, pastor hakuoni, kuja tu kitofauti. Kwa sababu wewe ndio unajua ile mateka unashikana nayo, sio ya pastor. Ziko tofauti. Mahali mimi nimetoka huko Ukambani na wengine nimetoka huko South Nyanza, ziko tofauti. Zile zinaongea huko sio zile zinaongea huko Ukambani. Haleluya. Biblia inasema hata kundi la mateka la mwanaume mwenye nguvu litachukuliwa, na waliokwisha kuchukuliwa na mwonevu wataponyoka. Kumaanisha haijaishia hapo. Kuna wenye ambao maybe walichukuliwa, kuna maybe ambao wali lose hope na wakaona haya, mimi nishachukuliwa, hakuna njia nyingine ambayo mimi naweza kujiponyoa. Lakini neno la Mungu linasema hata hao ambao wame lose hope, hata hizo ambazo zimepotea uka lose hope, bado zinaweza ponyoka. Kwa sababu Mungu ndiye anayetoa mateka wetu. Mungu ambaye anatoa wale ambao walishikwa. Kuna kitu ambayo ilinishangaza. Kila mtu mahali ametoka kuna forefathers. Kuna baba wa baba wa mababu wa mababu, kuna forefathers. Na katika hawa forefathers kuna wengine waliabudu miungu na kuna wengine walienda tu kanisani na bado huku nyuma bado wanaenda na mambo ya ulimwengu. Na kuna wengine ambao kiukweli walitembea na Mungu. Sasa nikakuja na kujiuliza, hawa forefathers wetu, kuna wakati mwingine hata tukianza kuomba, kuna wengine hatuwezi wataja. Kwa sababu hatujui kama walikuwa disciples ama walikuwa church goers. Kwa sababu wengine waliabudu Mungu na waliabudu dunia. Walikuwa bado wanaenda kuangalia ni nini inafanyika ile side nyingine. Kumaanisha hawako 100%. Na hiyo kitu nikaisikiza na ikasema ni mtu actually alikuwa anaombea mtu fulani. Na miracles alikuwa anazifanya zilikuwa zinatendeka. Lakini hii siku alikuwa anaombea mtoto fulani na huyo mtoto hakupona na akakufa. Na akaenda akajiuliza mbele za Bwana, Mungu, nimekuwa nikifanya miujiza mbele yako na nimekuwa nikiponya na fufua kupitia ukuu wa jina lako. Sijajigamba mimi Mungu, lakini nimekuwa nikifanya hayo. Sasa akamuuliza Mungu, na ni kwa nini hii haijatendeka? Na akamkalisha chini na akamwambia, wewe wakati ulikuja kwa Ukristo kuna promises fulani niliweka ndani ya maisha yako, lakini kwa sababu nilikuwa ninataka ujue kitu fulani, ndio sababu sijafufua huyu kijana na amekufa. Na ndio akamwambia kitu moja, akamuuliza, wewe mababu zako ambao uliwapata walikuwa wanaabudu Mungu mgani? Akasema, Mungu, baba yangu alikuwa Mkristo, mama alikuwa Mkristo, alikuwa anaenda kanisa, tumelelewa katika Ukristo. Roho wa Mungu akamwambia, hapana, wazazi wako hawakuwa Wakristo. Ndio walikuwa wanaenda katika kanisa, ndio walikuwa wananiabudu na kuliita jina langu, lakini behind the curtain walikuwa wanaabudu miungu. Na akakaa na akashangaa, ni kwa nini Mungu unaniambia hivi? Akamwambia, ni kwa sababu ninataka ujue foundation ambayo umetoka. Si foundation ambayo unaweza ita mababu wa mababu. Ni foundation ambayo unafaa uende kitofauti, kwa sababu hawa hawakuenda kulingana na mapenzi yangu.
Na akampea mfano mmoja. Na akamwambia, unaona hii Biblia iko na forefathers wetu ambao tunawasoma leo na tunaamini. Na kuna wenye wanatuongoza. Kama hapa kwetu tuko na bishop, is our forefather here. Na bishop pia alikuwa na watu ambao walikuwa forefathers wake ambao walimsimamisha katika imani. Na akamwambia, sasa nataka leo ukienda kuombea huyo mtoto, ita forefathers ambao ni Abraham, Isaac, Jacob, Musa, ambao miujiza yao iko kwa Biblia na uliona ikitendeka. Na tumeandika na imeandikwa kuwa ilitendeka. Na nikakaa nikajiuliza, tuko na forefathers hapa kwa Biblia. Je, tunawataja katika maombi yetu? Kwa sababu huyo maombi ilikataliwa kwa sababu alianza kuangalia mahali ametoka, na mahali alitoka kuna foundations zilikuwa zinanena kinyume za wazazi wao. Sasa Mungu akamwambia, enda ukiomba uite forefathers wa Biblia. Wewe kuna wakati utaita forefathers wa Biblia. Kuna wakati nilijiona kwa ufunuo fulani na Mama Roll. Na hiyo ufunuo kuna kitu ambayo ilikuwa inatuattack. Tuliita Yesu. Haikufanyika. Tuliita Bishop na ilifanyika. Haleluya. Kwa sababu yeye ndio tumejua. Bwana Yesu asifiwe. Tuliita Yesu, tuliita Roho Mtakatifu, tuliita vitu mingi, tulikuwa tumebakisha hivi kidogo tuangamie. Lakini wakati tuliita jina la Bishop Lawrence Olo, tuliponyoka. Na hiyo kitu ambayo ilikuwa actually ilikuwa nyoka kubwa imetuzingira. Na migongo yetu inaangalia hivi. Ikileta kichwa hapa inazunguka, inaleta kichwa hapa. Kwa Pastor Rola ako hapa nyuma na mimi niko hapa. Hiyo kitu iling'ang'ana na sisi. Lakini wakati tuliita jina la Bishop Lawrence, hiyo nyoka ilituachilia. Nataka kukuambia nini? Kuna nguvu katika wale ambao wametuongoza. Na pia spiritually kuna vile vitu ambazo Mungu alikufanyia na amekuahidi atazifanya. Haleluya. Hizi vitu ambazo ameahidi atazifanya, kuna zingine uko na kumbukumbu ya yale amefanya. Lakini kuna zingine bado miaka na miaka zinakungoja pale mbele. Wana wa Israeli walisahau vile maadui ambao walikuwa wanawakimbia walimezwa na bahari ya Shamu. Walisahau na wakaanza kuuliza, hawa mateka ambao wanatushika, je, tunaweza tolewa? Na hata kama walikuwa wametushika, wale ambao walishikwa wanaweza ponyoka? Kumaanisha wanaweza ponyoka. Kwa sababu si mtu amesema, ni Mungu amesema. Wataponyoka katika mateka na mikono ya wenye nguvu. Haleluya. Inasema, nami nitashindana na mtu yoyote anayeshindana nawe, nami nitawaokoa wana wako. Nitashindana na yeyote anayeshindana na. Vita si zako, vita ni za Mungu. Katika hii maisha ya Ukristo vita utapatana nazo, lakini Mungu anasema wewe usipigane. Ile kitu ambayo Frida alikuita ufanye katika nyumba ya Bwana, simama hapo. Katika hiyo kazi ambayo Bwana alikuita ufanye, hapo ndio atapigana na wale ambao wanapigana nao. Kwa sababu kama ni vita, si za damu wala nyama, ni za kiroho. Kuna vita zingine inabidi unyamaze, huyo mwenye anapigana wewe ashinde kwa wakati huo. Lakini unajua ushindi wako uko pale unakuja. Haleluya. Kuna vita zingine utainamisha kichwa, machozi tu ndio inanena, lakini unajua ushindi wangu Mungu unaujua uko pale unakuja. Bwana anasema atashindana na wanaoshindana na wewe. Kwa mabega ushindani na Mungu. Wewe achia Mungu ashindane na hao maadui. Kwa sababu kwa mabega wewe utashindwa. Utainama na useme mimi sijui vita na sitaki kupigana, kwa sababu ushuhuda uko pale. Atasema ule anaenda kwa kanisa ndiye anapigana. Zingine utatumia mikono na mateke, zingine utatumia magoti. Na ile gap ambayo Mungu alikupea, kwa sababu ninajua kila mtu ambaye ako hapa kuna kitu ambaye anafanya katika nyumba ya Bwana. Hiyo kitu yenye unafanya ndio inafanya Mungu akupiganie. Ile uimbaji unafanya, ile neno unaleta, ile kutoa unatoa, wewe endelea tu kutoa, kwa sababu Mungu alisema promises ziko pale. Hazikuji tu kama umekaa. Hakuna mtu anapiganiwa kama hajachangamka.
Hata kama alisema anafunza mikono yetu vita, hizi vidole hajazifunza hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kujiulizia Wakristo tungekuwa tunajiulizia. Unapigana na mikono na mateke mpaka unauma. Lakini sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu vitu zingine zinangojea tu what? Zile promises zilikuwa pale zinaponyoka. Na vile ambavyo shetani alienda kwa Job, kwa Mungu akamwambia, huyu ndio unaweza niambia. Shetani aanze kukudhihaki. Kuna zingine utameza uchungu na uendelee mbele. Na useme, Baba, hii kikombe iko mbele yangu, wacha iniepuke. Haleluya. Inasema, nami nitawafanya wale wanaokutendea vibaya wa ile nyama yao, nao watalewa kwa damu yao, kana kwamba ni kwa divai tamu. Nyama yao na damu yao ni kama kwamba ni divai tamu. Nani anakunywa damu kama divai tamu? Bwana Yesu asifiwe. Maadui zako, Mungu hataki uconcentrate na hao maadui. Anataka uconcentrate na ile ambayo iko mbele yako. Ile ambayo alikuambia wakati alikuita, kama akakuita akakuambia Mili kuja, wewe ni mwimbaji na wewe ni mfanyikazi katika nyumba yangu. Anataka uconcentrate na hiyo. Hii yenye adui anajaribu kucreate, hii wachana nayo. Kwa sababu Mungu hawezi ongea juu ya promises na bado hakuja ongea aseme na maadui wakikugwara wewe wagware. Hajasema wagware. Amesema mimi nitapigana na wao, na mimi ndio nitashindana na wao, na ile nyama yao wataikula wao wenyewe, na ile damu yao wataikunywa kama divai. Haleluya. Maadui wako katika maisha yetu. Maadui ambao walitesa wazazi wetu bado wanatesa maisha yetu. Amesema ataokoa watoto wetu. Hao watoto hatawaokoa tu mama yao akiwa amekaa. Ambao wewe amekuleta na akasema wewe ndio mwangaza ticha wa watoto wako. Atawaokoa kwa sababu ticha anakuja. Na kwa sababu ticha anakuja na hataki aibike, lazima aponye hao watoto. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajasema maadui watakunywa damu yako. Amesema ni wao wenyewe. Hiyo damu yao Mungu atainyonya iwekwe kwa kikombe waikunywe kama divai. Vile ambavyo unakunywa juice unasikia ni tamu, hivyo ndivyo ambavyo kila mtu na kikombe chake. Sasa inafaa ujue ule Mungu ambao unatumikia ni nani ambao unatumikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu. Wewe ambao uko hapa, unajua wakati mwingine kutojijua kwetu kunatufanya tunateseka. Kwa sababu wakati Mungu alikuita, ulipata membership kama as a son and as a daughter katika nyumba ya Bwana. Kumaanisha wakati vitu zinakuja nani mtoto wake anatakanga ateseke? Wakati nani anatakanga mtoto wake ateseke? Hakuna. Akisikia tu hivi amegwara pale nje, ana act. Haleluya. Anachukua nini kusimama kwa sababu amejua huyu ni mtoto wangu. Hivyo ndio Mungu anaye amekuweka. Na kama hata si yeye atashuka, ataamuru hata wafalme washuke wainame na waweke watoto wako katika kifua. Promises of God are yes and amen. Na hakuna siku Mungu hatai fail. Hata kama itachukua muda, hata kama mazingira inaweza kaa vingine. Neno la Mungu linasema, ya mwisho tu tuombe. Na wanadamu wote watajua kuwa mimi ni Yehova, mimi ni Mwokozi wako na Mwokozi wako mwenye nguvu wa Yakobo. Mungu ni Mwokozi wako. Mungu ni nguvu yako. Watu wote watajua, hata kama wakati huo hawajaona, wataona kuwa yeye ni Mwokozi. Wataona kuwa yeye ana nguvu. Wataona yeye ambaye anakupigania sio mtu wa kawaida, ni mtu ambaye ana command majeshi. Wanapigana kwa ajili yako. Wacha kuchoka. Wacha kuchoka. Kwa sababu the promises of God are yes and amen. Mambo ya Mungu ni ndio na amina.
ndani ya maisha yako. Mipango ya Mungu ni ndio na amina ndani ya maisha yako. Mipango ya Mungu ni ndio na amina, na hata wewe kuacha uaibike. Kwa wakati huu inaweza onekana haifanyiki. Kwa wakati huu inaweza onekana iko mbali. Kwa wakati huu inaweza onekana ni kama haitawahi fanyika. Lakini muamini Mungu kwa sababu yeye hata kuacha uaibike. Hutaaibika. Hutaaibika. Hutaaibika mbele za Bwana. Yule ambaye alikuita hatakubali uaibike. Usikufe moyo, kwa sababu yeye aliyekuita ni mwaminifu. Yeye ambaye anafanya kazi ndani yako ni mwaminifu. Yeye ambaye alikuita kama mtoto wake, yeye ni mwaminifu. Hatakubali. Hatakubali kazi njema aliyoweka ndani yako ipotee. Kazi njema ambayo anaendelea kuifanya ndani ya maisha yako ipotee. Usikubali. Usikubali muonevu aendelee kukuweka mateka. Usikubali mateka iendelee kukua katika maisha yako. Usikubali mateka ndani ya watoto wako. Usikubali mateka ndani ya nyumba yako. Yeye ni komanda wa vita. Wanaume wenye nguvu wataachilia mateka, na hao ambao walichukuliwa wataponyoka. Hata wewe utaponyoka. Familia yako itaponyoka. Watoto wako wataponyoka. Ndoa yako itaponyoka. Kile ambacho kinakutia aibu na kinakuliza kitaponyoka. Wewe tu ni kumwamini. Wewe tu ni kukuja. Wewe tu ni kuendelea kufanya kazi Bwana ambaye alikuita ukafanya. Mahali alikuahidi atatenda. Amini atatenda. Haijachelewa. Mungu hachelewi. Mungu hachoki. Mungu haachi mja wake. Hatakuacha. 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 Ako na wewe. Ako na wewe. Ako na wewe. Ako na wewe. Tuinue mikono tumuite Mungu wetu. Tuinue mikono tumuite mwenye kutoa mateka katika mikono ya wenye nguvu. Mwenye kutoa miteka katika wale ambao wana nguvu. Mwenye kutoa mateka kwa wale ambao ni waonevu. Atatoa watoto wako, atatoa ndoa yako, atatoa watoto wako, atatoa afya yako, atatoa mali yako ambayo ilishikwa. Zile opportunities ambazo zinafaa zikue, zile promises ambazo alikuahidi, ambayo alisema atatenda, lazima atatenda. Atatenda. Yesu atatenda. Aliahidi atatenda, atatenda. Atatenda. Yeye ni mwaminifu. Atatoa katika mikono ya mwonevu. We amini. Amini atatenda. Atatenda Yesu. Atatenda mfalme. Atatenda mwenye nguvu. Ahadi zake ni ndio na amina. Mateka inaweza kutolewa katika mikono ya mwonevu. Mateka inaweza kutolewa katika mikono ya mwenye nguvu ambaye ni shetani anatesa maisha yako usiku na mchana. Unapokuja anatesa maisha yako. Yesu, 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 Yesu. Mateka inatolewa katika mikono ya mtu. Mateka inaachiliwa katika mikono ya mwenye nguvu. Kwa sababu Mungu alisema na aliahidi. Kile ambacho ni chako lazima kitakuja hemani mwako. Hata shetani akichanganya kitakuja tu. Kitakuja tu. Kitakuja tu. Kitakuja tu. Wewe usijali maadui. Wale ambao wanakukimbiza, wewe usipigane na wao. Kuna ambaye anapigana na wao. Kuna Mungu ambaye anapigana na wao. Wataila nyama yao, watakunywa divai yao, watacheka wakiona vile ambavyo unabarikiwa. Wewe kuja tu. Maadui si kazi yako. Hiyo ni kazi ya Mungu ambaye alikuita. Wewe angalia wakipigana wenyewe, wakila nyama yao, wakikunywa divai yao, ndio watajua Mungu ni Mungu wako, ni Mungu wa Yakobo, ni Mungu wa Isaka, ni Mungu wa Ibrahimu, ni Mungu ambaye hajalala. Ndio Mungu wako. Huyo ndio Mungu wako. Hata kuacha uaibike. Kila kazi unafanya kwa nyumba ya Bwana, hata acha watoto wako waaibike. Hata wache watu wa ukoo wakuone ukiaibika na kuinamisha kichwa chako na kwenda nyumbani kwa aibu, lakini utaenda na nguvu, maana yeye anaishi, maana anatawala, maana bado yeye ni Mungu. Mungu hatakubali. Hatakubali aibu iwe sehemu yako. Hatakubali. Hatakubali.
Aibu itakuwa sehemu yako. Aibu itakuwa sehemu yako. Aibu itakuwa sehemu yako. Ushindi ni sehemu yako. Kuinua kichwa ni sehemu yako. Kutolewa kwa mikono ya mateka ni sehemu yako. Leo jioni, katika jina la Yesu, pokea yote. Ni Yesu muweza yote. Ni Yesu ambaye ana nguvu. Ni Yesu ambaye anaweza. Ni Yesu ambaye anapigana na wale wanapigana nasi. Ni Yesu ambaye anasimama mahali sisi hatuwezi, yeye anaweza. Sitafa moyo, minajua wewe uliniita ni mwaminifu. Kazi ulioanza maishani mwangu na kuamini utaimaliza. Sitafa moyo, minajua wewe uliniita ni mwaminifu. Kazi ulioanza maishani mwangu na kuamini utaimaliza. Huduma ulioanza maishani mwetu na kuamini utaimaliza. Sitafa moyo, minajua wewe uliniita ni mwaminifu. Kazi ulioanza maishani mwetu na kuamini utaimaliza. Usife moyo, minajua yeye aliyekuita ni mwaminifu. Kazi aliyoanza maishani mwako na mwamini hataimaliza. Na mwamini hataimaliza. Na mwamini hataimaliza. Na mwamini itakamilika. Na mwamini hataimaliza. Na mwamini itafanikiwa. Na mwamini hataimaliza. Usife moyo, minajua Mungu aliyekuita ni mwaminifu. Huduma aliyoweka moyoni mwako ni mwamini hataimaliza. Na mwamini hataimaliza. Na mwamini itakamilika. Na mwamini inawezekana. Na mwamini hataimaliza. Na mwamini itakamilika. Na mwamini hataimaliza. Tutoe zaka zetu. Naweza kufanya zaka zetu. Unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niwazavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda Mambo makubwa zaidi ya niwazavyo, mambo makubwa zaidi ya niwazavyo. Tukae chini. Karibu sekretari ya wanadugu, fanye vile tu.